Bwana mtazamaji, hapa ni tawi la Simba Sports Club Karume Unstoppable. Klabu ya Simba imezaliwa mwaka 1935. Ali mbele yangu ni Uchebe hapa, mkuu wa idara ya usemaji wa tawi hili, ambaye yeye ndo anafanya kazi ya kutoa taarifa zote muhimu za tawi hili. Lakini taarifa kubwa ilifanya tuje hapa bwana Uchebe ni baada ya kuona shirikisho la mpira barani Afrika CAF wametoa orodha ya vilabu 10 bora barani Afrika. Lakini katika hali ya kushangaza na kustajabisha, humu hayupo Yanga, humu yupo Simba peke yake. Kutoka upande wa CECAFA, Simba iko nafasi ya 7. Watu wanasema Simba imechoka, imezeeka, Simba hii ni scraper, Simba hii ni mtumba. Lakini Simba iko nafasi ya 7 kwenye vilabu 10 barani Afrika na ni klabu nambari 1 upande wa CECAFA. Rai yako, neno lako, nini ambacho unaweza kukizungumza kwenye zile maneno kwamba nyinyi timu hamna basi na viwango vya Afrika mmeshuka?
Kwanza nasema karibuni katika tawi la Karume Unstoppable. Ni tawi ambalo kwa Dar es Salaam limejipambanua. Ni tawi ambalo linafanya kazi bega kwa bega na uongozi wa Simba Sports Club. Lakini pia kwa hivi karibuni tumeshiriki kila aina ya tukio la Simba Sports Club. Lakini pia viwanjani saa hizi tunajitokeza kwa wingi na tumepanga siku ya mechi yetu na Tabora, basi tuelekee katika uwanja wa pale KMC. Kwa hiyo kwanza niwapongeze kwa kuja kutembelea tawi mara kwa mara, na ukiangalia leo tuna kikao cha wanachama. Takriban wanachama wetu hapa katika tawi la Karume Unstoppable ni kama 85, lakini huwa wanajitokeza pengine nusu au nusu na robo. Kwa hiyo mwendelezo kidogo ni mzuri, na kila wiki huwa tunafanya vikao mara mbili, Jumatano pamoja na Jumapili. Kwa leo mmekuja siku sahihi na nyinyi mmejionea wanachama wanavyofurika katika tawi letu. Ukiangalia kama kauli swali ulioniuliza, ubora wa vilabu barani Afrika. Ukiangalia katika top 10 unaiangalia Simba imo nafasi ya 7, lakini mtani wetu wa Yanga hayumo kwenye nafasi 10 bora, hayumo. Hii imekuwaje? Lakini nataka nikwambie mwandishi wa habari na wapenzi wa soka, katika miaka 4 iliyopita Simba ambapo wanafanya ubora wake katika ligi yetu ya Tanzania na tunachukua makombe ya yote, tunaiangalia Yanga ilikuwa haifanyi vizuri katika mashindano ya kimataifa. Sisi wakati tunafanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Miaka mitatu walipokuja kubadilisha upepo, Yanga wanafanya vizuri ndani, wanachukua makombe yote ndani, lakini iangalie Simba bado imebaki katika kufanya vizuri katika mashindano ya Afrika. Tumeingia robo ya klabu bingwa mara mbili mfululizo, lakini angalia hata zile timu zilizotutoa robo. Tulitolewa mwaka juzi na Wydad Casablanca na mwaka jana tumetolewa na Al Ahly. Kwa hiyo ubora wa vilabu haupatikani kuchukua makombe katika nchi yako. Kwanza lazima tuwafahamishe wapenda soka. Unajua Yanga imechukua ubingwa tumeambiwa mara 30. Lakini hata Simba ishachukua ubingwa nyuma huko mara 5 mfululizo. Lakini ukiangalia katika soka la Afrika Simba ulikuwa uioni. Kwa hiyo vilabu ubora wake unapatikana katika mashindano ya Afrika pamoja na mashindano ya shirikisho. Kwa hiyo ukimwangalia Simba katika miaka hii 7, miaka 4 aliochukua ubingwa mara 4 mfululizo na miaka hii mitatu aliochukua ubingwa Yanga mara 3 mfululizo, Simba bado amewini katika michuano ya CAF. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia Simba na robo kama takriban 6. Simba na robo moja, fainali ya shirikisho moja. Kwa hiyo ukiangalia Simba bado anafanya mwendelezo mzuri katika michuano ya Afrika. Na ndio maana ukaona leo CAF wameweka orodha ya vilabu 10, unamkuta Simba yumo. Mwaka jana ligi iliyoisha klabu bingwa Simba tumeishia robo fainali. Ukiangalia Yanga kaishia robo fainali. Ukiangalia tumetengeneza pointi sawa. Kwa hiyo ukiangalia Simba alishakusanya pointi nyingi. Kwa hiyo ndio maana Simba tumeweza kuwini. Kwa hiyo ukiangalia katika ubora wa vilabu bado Simba pamoja na kufanya vibaya katika ardhi ya Tanzania, lakini katika ardhi za Afrika Simba anafanya vizuri. Kwa hiyo tuambie tu wananchi, tuambie wapenda soka Tanzania kuwa ubora wa vilabu unatengenezwa katika michuano ya kimataifa. Ubora wa vilabu unatengenezwa katika michuano ya CAF. Ndiyo maana ukaiona Simba na Yanga imefanya vizuri zaidi katika michuano ya CAF kwa miaka hii 7.
Kuliko hata Yanga. Kwa hiyo ndio maana ukamwona Simba leo yuko katika nafasi ya 7, lakini bado tupo katika kuitengeneza vizuri nafasi yetu ili tuweze kwenda nafasi ya 5, ikiwezekana hata 3 bora. Na fursa hiyo bado tunayo. Msimu huu tunaangalia Simba ameenda katika michuano ya shirikisho, lakini ukimwangalia Yanga kaenda michuano ya klabu bingwa. Kuna uwezekano wa kutengeneza pointi nyingi sana kwenda kushika hata nafasi ya 3 katika msimu huu kuliko kwenda katika ile michuano ya klabu bingwa. Yaani shirikisho, tumeziangalia timu za shirikisho, tumeziona takriban 99% ni timu ambazo ziko chini ya uwezo wetu. Yaani sisi tuko juu kuliko hizi timu. Kwa hiyo inawezekana, na sio kama inawezekana, kwa timu tuliokuwa nayo tuna uwezo wa kwenda kuchukua kombe la shirikisho. Kama tunaenda kuchukua kombe la shirikisho, ina maana unaikuta Afrika zitakuwa na timu mbili, bingwa wa shirikisho na bingwa wa klabu bingwa. Ina maana ukiangalia Simba anaweza akaenda akaingia kwenye tatu bora. Ukiangalia Wydad Casablanca mara hii ashiriki shirikisho wala klabu bingwa. Kwa hiyo wapinzani wetu katika vilabu barani Afrika ukiangalia, unamwangalia Esperance Tunisia, unamwangalia Raja Casablanca, unamwangalia na Mamelodi, unamwangalia na Al Ahly, unamwangalia na Wydad Casablanca. Hawa wametengeneza pointi nyingi. Lakini watakaofika nusu fainali ni wawili na atakayechukua kombe ni mmoja katika michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo mimi nampa fursa kubwa, pengine anaweza akachukua Raja, anaweza akachukua Al Ahly, anaweza akachukua Esperance Tunisia, anaweza akachukua hata Mamelodi. Umeona? Na huku fursa kubwa kuchukua kombe la shirikisho ni Simba. Kwa hiyo ina maana wale watatu ambao leo wasema mimi wa klabu bingwa wanaweza kuchukua ubingwa, ina maana bado wametupita kiponti. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza ponti kwa hawa ambao wako mbele yetu kidogo. Umeona, tunaweza kwenda kuwapita na wale ambao wako nyuma yetu tunaweza kuwapita zaidi. Kwa hiyo bado tuna fursa ya kutengeneza kwenye tatu bora au hata tano bora msimu huu, kwa sababu tuna timu nzuri, lakini pia timu yetu, viongozi wetu, mashabiki wetu huwa wanajenga kujiamini sana katika michuano ya kimataifa. Huwa Simba inawekeza sana katika michuano ya kimataifa. Lakini Simba hii unaiona inavyoyumba hapa Tanzania ni Simba ambayo inaangalia pande zote mbili. Ni taasisi ambayo inaangalia pande zote mbili. Simba ina timu ya Simba Queens, lakini pia Simba ina Simba Sports Club. Hebu angalia vilabu vyake, haviyumbi vote. Simba Queens.